Thing, you are in the house of Most High God.
Kumbuka kitu kimoja,
And you are here for Jesus.
na uko hapa kwa ajili ya Yesu.
So Happy New Year once again. Happy New Year once again. I repeat again, Happy New Year once again.
Na
Happy New Year. So I can see the joy of the Lord driving your heart. It is my prayer to see you remaining in Christ every day.
ni maombi yangu kukuona ukibakia kwa
Because one thing we need to have as a Christian is to keep building our relationship with Jesus. If we keep building our relationship with Jesus,
tukiendelea kuyajenga mahusiano na Yesu, hakika maisha yetu ni mazuri sana.
indeed, our life is very beautiful. Because our beautiful life as a Christian is not out
Hayapo nje ya mahusiano.
of relationship. Yes.
Ndiyo,
If we focus in other things,
tukielekea kwenye mambo mengine zaidi ni vigumu sana kufanikiwa.
it's very, very hard to succeed. So one thing we need to make sure
Kwa hiyo jambo moja tunapaswa kuhakikisha
that we have
kwamba tunakuwa nalo ni mahusiano yetu
is our relationship between us and God Almighty.
kati yetu sisi na Mungu mwenye uwezo.
You can have your wonderful beautiful seat.
Unaweza kuketi katika kiti chako kizuri
Every day in our life is a good day because we have Jesus Christ.
kila siku kwenye maisha yetu ni siku nzuri kwa sababu tuna Yesu Kristo.
But it's not a good day
Lakini sio siku nzuri
when Christ is not remaining in us.
Kristo anapokuwa hajabakia ndani yetu.
But if we have assurance that Christ is inside of us, indeed, the beautiful and the wonderful day.
Lakini kama tuna uhakika kwamba Kristo yuko ndani yetu, hakika ni siku nzuri na siku ya ajabu.
There is no way we can be strong
Hakuna namna tunaweza kuwa imara kwenye safari hii
in this journey if we don't have a strong relationship with God.
kama hatuna mahusiano imara na Mungu.
There is no way.
Hakuna namna.
There is no way
Hakuna namna
we can have assurance
tunaweza kuwa na uhakika
of succeeding in this year
wa kufanikiwa katika mwaka huu
without having time with God.
pasipokuwa na muda na Mungu.
If you don't have a time with God,
Usipokuwa na muda na Mungu,
we should not complain when we see some challenges
tusilalamike tunapoziona baadhi ya changamoto zikichukua nafasi kwenye maisha yetu.
taking over in our life. Most of the time as a Christian,
Unajua, wakati mwingi kama Wakristo
we are more about this year was not my year.
tunasema sana mwaka huu sio haukuwa mwaka wangu, kama mambo hayakwenda vizuri au hayakwenda vizuri.
If the things was not going on or it's not going well. So it's very easy to confess, last year it was not my year.
Ni rahisi sana kukiri na kusema mwaka uliopita haukuwa mwaka wangu.
Every year is your year.
Kila mwaka ni mwaka wako
And every day is your day.
na kila siku ni siku yako.
But when you don't see the success,
Lakini unapokuwa huyaoni mafanikio,
so something is wrong in relationship.
kuna kitu hakiko sawa kwenye mahusiano.
Which relationship?
Mahusiano yapi?
Between you and Jesus Christ.
Ni kati ya wewe na Yesu Kristo.
Among the things that can make a person, can make you to be strong
Kati ya vitu ambavyo vinaweza kukufanya uwe imara
in all the time is to have the assurance of relationship between you and God.
wakati wote ni kuwa na uhakika wa mahusiano kati yako wewe na Mungu.
Very important.
Ni muhimu sana.
It's very easy to have a relationship with other things.
Unajua, ni rahisi sana kuwa na mahusiano na vitu vingine,
But if we could know the value of the relationship between us and God,
lakini tungejua thamani kati ya mahusiano yetu sisi na Mungu,
we could not, our life could not be in just useless life.
maisha yetu yasingekuwa ni maisha yasiyo na maana yoyote.
If we could know the value of a relationship.
Tungelijua thamani ya mahusiano.
So one thing we need
Kwa hiyo jambo moja tunalolihitaji
is to clean our way
ni kusafisha njia zetu
and to be blessed.
na kubarikiwa.
Clean your way and be blessed.
Isafishe njia yako na ubarikiwe.
You can clean your way and you can be blessed.
Unaweza kuisafisha njia yako na unaweza kubarikiwa.
So, to clean your way
Kwa hiyo kuisafisha njia yako
is not in another, is not in someone's ability.
haipo katika uwezo wa mtu mwingine, iko ndani ya uwezo wako.
It's inside your ability.
If your way is not clean,
Kama njia yako haijasafishwa, usitarajie utafanikiwa duniani.
don't expect you will succeed on earth. Because one thing God needs to us,
Kwa sababu jambo moja analolihitaji Mungu kwetu sio kulia, sio kulia,
not to cry, not to cry, but to give us the assurance of tomorrow.
bali ni kutupa uhakika wa kesho.
Not only us, even our children.
Sio sisi tu, hata watoto wetu pia.
But as a father, are we cleaning our way?
Lakini kama baba tunazisafisha njia zetu,
If we know how to clean our way,
tukijua namna ya kusafisha njia zetu,
our generation becomes the blessed generation.
vizazi vyetu vitakuwa ni vizazi vilivyobarikiwa.
But if we know how the value of cleaning our way.
Lakini ni kama tu tutajua thamani ya kusafisha njia zetu.
So in this month, we need to know one thing.
Katika mwezi huu tunahitaji kujua kitu kimoja.
We must focus on cleaning our way so that we can walk in the blessing.
Lazima tuangalie zaidi kusafisha njia zetu ili tutembee katika kubarikiwa
Not complaining other things.
na sio kulalamikia mambo mengine.
We can do it if we want.
Tunaweza kufanya hivyo tukitaka,
Because if you want to run,
kwa sababu ukitaka kukimbia
it's a matter of decision.
ni swala la maamuzi tu.
If you want to walk, it's a matter of your decision.
Ukitaka kutembea ni swala la maamuzi yako.
If you want to sit, it's a matter of your decision.
Ukitaka kukaa ni swala la maamuzi yako.
If you want to stand, it's a matter of your decision.
Ukitaka kusimama ni swala la maamuzi yako.
You can see it. So meaning, if you want to clean your way
Unaweza kuona. Maana yake ukitaka kusafisha njia zako
for generation blessing,
kwa ajili ya baraka kwa vizazi, unaweza kufanya hivyo.
you can do it. That's what Christ said.
Ndio maana Kristo alisema yeyote yeyote,
He said, whosoever, whosoever. Look at it. Whosoever. He give us a choice or decision.
alitupa chaguzi.
Whosoever
Asema yeyote
ask my Father anything in my name,
akimwomba baba yangu kitu chochote kwa jina langu atapewa, si ndio?
it shall be given, right? He said it.
Alisema hivyo.
He don't push anybody.
Hakumlazimisha mtu yeyote.
He said, whosoever ask my Father my name, it shall be given. Ask anything.
Anasema yeyote atakayeomba kwa baba yangu kwa jina langu atapewa.
Anything shall be given.
Kitu chochote atapewa.
So it depends.
Kwa hiyo inategemea
What do you want to ask for?
unahitaji kuomba nini.
Matters.
Ina maana zaidi.
What do you want to ask for?
Unataka kuomba nini?
Small matters in our life.
Kina maana zaidi kwenye maisha yetu.
Don't expect
Usitarajie
you will see the light
utaiona nuru
taking over in your life
ikichukua nafasi kwenye maisha yako
if you not decide today to clean your way.
kama hujaamua leo kuisafisha njia yako.
Not cleaning your way according to the way we understand as a human being.
Sio kusafisha njia zetu kama tunavyoelewa kama wanadamu.
You know, most of us, we understand to clean your way is to become holy.
Unajua wengi wetu nadhani kusafisha njia zetu ni kuwa watakatifu.
No.
Hapana.
There is no holiness in flesh.
Hakuna utakatifu katika mwili,
But there is holiness in the spirit.
bali kuna utakatifu katika roho.
So that holiness inside reflects outside.
Kwa hiyo ule utakatifu wa ndani unajifunua nje.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri unaelewa ninachosema.
When I'm saying clean your way, I mean the inner man.
Naposema safisha njia zako, namaanisha mtu wa ndani.
The inner man.
Mtu wa ndani.
Clean your way, and you will be blessed.
Safisha njia zako na utabarikiwa
Or be blessed.
au ubarikiwe.
Which way?
Ni njia ipi?
Prophet, I don't understand.
Ni njia ipi nabii? Maana sielewi.
You don't understand.
Sielewi.
You don't understand. Can you clean my way? Yes, I need it. What should I do?
Nifanye nini kusafisha njia zangu?
What should I do?
Nifanye nini?
What should I do?
Nifanye nini?
Can I live like God?
Je, niishi kama Mungu?
You cannot live like God.
Hauwezi kuishi kama Mungu.
You cannot live like God.
Hauwezi kuishi kama Mungu.
If you can live like Him,
Ukiishi kama yeye, maana yake hakuna Mungu.
no God, you cannot cry for help
Huwezi kuomba msaada
because already you live like God.
kwa sababu tayari unaishi kama Mungu.
That's why the people of Israel, they asked commandment.
Ndio maana wana wa Israeli waliziomba sheria.
They asked that law because they wanted to qualify to be like God.
Waliziomba zile sheria kwa sababu walitaka kuwa kama Mungu.
But the more They asked the law
Lakini kwa kadiri walivyoziomba sheria
and they started fighting to live according to what God wrote.
na walipopambana kuishi kama Mungu alivyoandikia,
They find themselves being far away from God.
walijikuta wanazidi kuwa mbali zaidi na Mungu, mbali zaidi na Mungu,
Far away from God. Dying in the same law.
wakifa katika sheria zile zile.
But here, Holy Spirit is telling us, we must clean our way.
Lakini hapa Roho Mtakatifu anatuambia lazima tusafishe njia zetu.
We must clean our way. We can do it as a Christian.
Tunaweza kufanya hivi kama Wakristo, na tunaweza kuona neema ya Mungu juu ya maisha yetu.
And we can see the goodness of God upon our life. So the one thing that is the only way that you can clean your way, it is you to fear God.
Kwa hiyo njia pekee itakayokufanya usafishe njia zako ni wewe kumwogopa Mungu.
Is to fear God.
Ni kumwogopa Mungu.
Is to fear God.
Ni kumwogopa Mungu
Everything that you have.
kwa kila ulicho nacho.
If you know how to fear God,
Ukijua namna ya kumhofu Mungu, kumtambua Mungu kwenye maisha yako.
to acknowledge God in your life, indeed, when I'm saying fearing God,
Naposema kumhofu Mungu,
I mean being out of fighting,
na maanisha kuwa mbali na mapigano,
making yourself better more than somebody,
kujiona we ni bora kuliko mtu fulani,
or you're good more than somebody, or you know better more than someone.
au we ni mzuri kuliko mtu fulani, au unajua sana kuliko fulani.
You need to fear God.
Unapaswa umwogope Mungu.
If the fear of the Lord is inside of you,
Kama kumhofu Mungu kuko ndani yako,
money will become nothing to your life.
fedha itakuwa sio kitu kwenye maisha yako.
Money will become nothing.
Fedha itakuwa sio kitu.
If you reach a level of fearing God,
Ukifikia kiwango cha kumwogopa Mungu, kumwogopa Bwana Mungu wako, nakwambia hautateseka kwenye maisha yako.
to fear the Lord your God, I'm telling you, you will never struggle in your life. Nothing will drive you.
Hakuna kitakachokuendesha, kwa sababu unatambua kwamba maisha yangu ni Mungu, na Mungu ndiye suluhisho langu, na Mungu ni tumaini langu.
Because you acknowledge that my life is God, and God is my solution, and God is my hope. I've never lost anything because I have God.
Sijawahi poteza chochote kwa sababu ninaye Mungu.
That is the level of cleaning your way. If you want to see the blessing of God upon your life, I mean abundantly blessing, meaning you must reach level to fear God.
Kuna kiwango cha kusafisha njia zako. Ukitaka kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako, namaanisha baraka za kudumu, maana yake lazima ufikie kiwango cha kumcha Mungu, cha kumwogopa Mungu.
To fear. Most of people,
Watu wengi
we don't fear God.
hatumwogopi Mungu.
We are fearing to lose money.
Tunaogopa kupoteza fedha,
We are fearing to lose our friend.
tunaogopa kupoteza marafiki,
We are fearing to lose our husband or your wife.
tunaogopa kupoteza mume wako au mke wako,
You're fearing to lose job.
unaogopa kupoteza kazi.
But all the things is coming in your heart
Lakini yote hayo yanakuja moyoni mwako kwa sababu ya kitu kimoja:
because of one thing. There is no fear of the Lord inside of you.
hakuna kumwogopa Mungu ndani yako.
Because if the fear of the Lord inside of you,
Kwa sababu kukiwa na kumwogopa Mungu ndani yako, hauwezi kuogopa chochote.
you cannot fear anything. You cannot fear to lose job. You cannot fear to lose anything.
Hautaogopa kupoteza kazi, hautaogopa kupoteza chochote, kwa sababu unajua kitu kimoja: Mungu lazima aogopwe.
Why? Because you know one thing. God must be feared. When the fear of the Lord is inside of you,
Kumwogopa Mungu kunapokuwa ndani yako, hakuna kitakachokuendesha,
nothing will drive you. Nothing will drive you. Nothing will be more value in your life
hakuna kitakachokuwa cha thamani zaidi maishani mwako.
more than Him. But the Christian, we have a lot of things that is value in your life.
Lakini Wakristo tuna vitu vingi vyenye thamani zaidi kwenye maisha yetu.
That's why it's very hard to see those things to live in your life.
Ndio maana ni ngumu sana, ndio maana ni vigumu sana kuona hivyo vitu vinaondoka kwenye maisha yetu.
We don't allow it.
Haturuhusu, hatuko tayari, hatuko tayari kupoteza.
We are not ready. We are not ready to lose. Why? We think when we lose, we are missing something.
Kwa nini? Tunadhani tukipoteza kuna kitu tunapungukiwa nacho, lakini kumcha Bwana, kumwogopa Mungu kukiwa ndani yako,
But if the fear of the Lord is inside of you, no matter which kind of thing will left your life,
haijalishi kitu gani kitaondoka maishani mwako,
you will be happy and you won't fear about life.
hautaogopa maisha.
Why?
Kwa nini?
Because the fear of the Lord is inside of you.
Kwa sababu kumwogopa Mungu kuko ndani yako.
Clean your way and be blessing.
Safisha njia yako ili ubarikiwe,
Because if you have unfearness of the Lord,
kwa sababu usipokuwa na kumwogopa Mungu ndani yako,
you have darkness.
una giza,
Darkness in you.
giza ndani yako.
That's why we say, fear the Lord your God.
Ndio maana Biblia inasema mwogope Bwana Mungu wako, mwogope yeye peke yake na umwabudu yeye peke yake.
Fear Him. Only Him. And the worship only. But see, nowadays,
Ona siku hizi
we cannot help each other.
hatuwezi kusaidiana.
Why?
Kwa nini?
We are fearing to lose what we have.
Tunaogopa kupoteza tulicho nacho.
Because we are fearing to lose.
Kwa sababu tunaogopa kupoteza.
If you fear to lose the things of the flesh,
Ukiogopa kupoteza vitu vya mwilini, ukiogopa kupoteza rafiki zako,
if you fear to lose your friends, meaning there's no fear of the Lord inside of you.
maana yake hakuna kumwogopa Mungu ndani yako.
Change your heart and make sure in this year you start to disvalue the thing that you have.
Badilisha moyo wako na uhakikishe kwenye mwaka huu unaanza kutokuthamini vitu ulivyo navyo.
I don't know what I'm saying.
Sijui kama umenielewa ninachosema.
What I'm saying. When I'm saying disvalue,
Naposema usivithamini, namaanisha
I mean those things that you have not take place in your heart.
vitu hivyo ulivyo navyo visichukue nafasi kwenye moyo wako.
When God saw Ibrahim, when he saw his heart, remember our father in faith, Ibrahim, he was waiting son many years.
Mungu alipomwona Ibrahimu, alipouangalia moyo wako, baba yetu katika imani Ibrahimu alikuwa anamsubiri mwana kwa miaka mingi mno.
Many years. But when Isaac was born, already he saw himself loving Isaac.
Isaka alipozaliwa tayari alijikuta akimpenda Isaka.
You know, he was just only precious son.
Alikuwa ndio mwanae wa pekee.
Precious son. So the more he was holding and loving Isaac,
Kwa kadiri alivyokuwa anaishi akiendelea kumshikilia na kumpenda zaidi Isaka,
the more he was fearing to lose him.
ndivyo kwa kadiri alikuwa anaogopa kumpoteza,
Because he was only the precious son to him.
kwa sababu ndiye aliyekuwa mwana pekee wa thamani.
So God, He knows our heart.
Kwa hiyo Mungu anaijua mioyo yetu.
When he looked at the heart of Ibrahim, he saw one thing.
Alipoangalia moyo wa Ibrahimu aliona kitu kimoja: Ibrahimu ananipenda lakini haniogopi.
Ibrahim, he loves me, but he don't fear me. Why? Because of one thing.
Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kimoja.
Now I can see his heart going to Isaac.
Sasa nauona moyo wake unaelekea kwa Isaka.
So now you cannot fear two people.
Kwa hiyo sasa huwezi kuwaogopa watu wawili.
I fear God. I don't lose God.
Namwogopa Mungu, sitaki nimpoteze Mungu, na sihitaji kupoteza na fedha pia.
And I don't want to lose money. You cannot.
Hauwezi,
You must fear the one man.
lazima umwogope mmoja.
You cannot.
Hauwezi.
At the same time, you fear God.
Wakati huo huo unamwogopa Mungu, wakati huo huo pia unaiogopa fedha.
At the same time, you fear money to lose. You cannot.
Hauwezi, hauwezi.
You cannot. So God said,
Kwa hiyo Mungu akasema,
I want to know if you love me and I want to know if you fear me only.
nataka nijue kama unanipenda mimi na kama unaniogopa mimi peke yangu.
I know you have a lot of cow,
Najua una ng'ombe wengi na kondoo wengi.
a lot of lamb. I need now.
Sasa nahitaji, wala sio kondoo, sio ng'ombe.
Not the lamb, not the cow. Now I want to eat Isaac.
Sasa nataka nimle Isaka.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Now I want to eat Isaac.
Sasa nataka nimle Isaka.
You used to sacrifice cow, sacrifice the lamb, sacrifice different things.
Ulikuwa ukitoa kafara, ukitoa sadaka ya kondoo na vitu vingine, lakini sasa mimi Mungu nataka nimle Isaka.
But now, I, God, I want to eat Isaac. You must, God, he give him the choice. Choose now one. To hold Isaac and to leave me, or leave Isaac and hold me.
Sasa Mungu alimpa nafasi achague kitu kimoja, aidha amwache Isaka ampende Mungu, au amwache Mungu ampende Isaka.
So meaning, there are a lot of ways that God is using.
Maana yake kuna njia nyingi ambazo Mungu anazitumia ni za siri mno, ili achunguze mioyo yetu kama tunamwogopa yeye.
It's a hidden way to check our heart if we fear him. When he sees our heart,
Anapoiona mioyo yetu,
we are feeling to lose something.
kuna kitu tunaogopa kukipoteza,
This, it cannot work.
kwamba huyu hawezi kutembea na mimi.
One thing God wants
Kitu kimoja anachohitaji Mungu kutoka kwetu, na hichi ni kizuri sana, ni kizuri sana, ni kumwogopa yeye.
from us, and this is very beautiful, very beautiful, is to fear him. To fear him.
Kumwogopa yeye.
You are my everything.
Wewe ni kila kitu kwangu,
And I'm ready to lose anything.
na niko tayari kupoteza chochote na sio wewe.
Not you. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm what? I'm ready to lose anything.
Niko tayari kupoteza kitu chochote.
So make sure now start practicing the life of seeing what, check up what is holding your heart. You know, as a human being, we know
Kama wanadamu tunafahamu
our heart is open.
mioyo yetu iko wazi.
You know, when you lie, you know I'm lying.
Unajua unaposema uongo, wewe unajua kwamba hapa anasema uongo.
Do you know what I'm saying? Eh?
Unaelewa anachosema?
You know.
Unajua
Even if you be talking to a person,
hata kama unaongea na mtu,
he may tell that what you're saying is true.
Na kuambia kwamba wanachosema ni kweli, lakini wewe mwenyewe
But yourself, you know I am lying.
hapa anasema uongo.
So the same thing in our life.
Ni hivyo pia kwenye maisha yetu.
The same thing. In what?
Ni hivyo hivyo kwenye maisha yetu.
In our life. If inside our heart we fear God,
Kama ndani ya mioyo yetu tunamwogopa Mungu, tunamwogopa Mungu,
we fear God, our heart is open to ourselves.
mioyo yetu iko wazi kwetu sisi wenyewe.
If you want to see the greatness of God,
Ukitaka kuona ukuu wa Mungu, baraka za Mungu juu ya vizazi vyako,
the blessing of God upon your generation, build a strong relationship
jenga mahusiano imara
to keep fearing God.
na kuendelea kumwogopa Mungu.
The Bible is telling us in the book of Proverbs, chapter 3, verse 9 up to 10 there.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10 pale. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10 nitasoma. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya.
Okay. When God, understand the word of God,
Elewa neno la Mungu.
He was not saying fear the Lord with what you have because he wants your money.
Hakuwa anasema muogope Mungu kwa hicho ulicho nacho, kwa sababu anahitaji fedha zako,
Like other money, they are using that scripture to get money from people.
kama wengine wanapotumia andiko hili kuchukua fedha kwa watu.
No.
Hapana, hapana.
No, no, no. Money to God is nothing.
Unajua fedha kwa Mungu sio chochote.
He values us more than the money.
Anatuthamini sisi kuliko fedha, na sisi tuna thamani zaidi ya fedha.
And we are more value more than the money. We cannot compare us and the money.
Hatuwezi kujilinganisha sisi na fedha.
And the devil is a liar and the devil is defeated.
Na shetani ni mwongo, hata hivyo ameshindwa.
He can deceive those who seem themselves they are not better, but money is better.
Anaweza kudanganya wanaojiona wenyewe kwamba wao sio bora bali fedha ndio bora.
But not just a Christian.
Lakini sio sisi wa Kristo.
Not just a true Christian.
Sio sisi wa Kristo.
No, no, no.
Hapana.
To us, money is just there.
Kwetu fedha zipo tu,
And our Father is the owner of all the things.
na baba yetu ndiye mmiliki wa yote hayo.
We cannot fear.
Hatuwezi kuogopa na hatuwezi kuyaogopa maisha.
We cannot worry about life. But one thing God, He wants from us
Lakini jambo moja Mungu analihitaji kwetu
is to fear Him with everything that we have.
ni kumwogopa kwa kila tulicho nacho.
Everything we have.
Kila kitu tulicho nacho.
We should not value what we have.
Tusithamini tulicho nacho.
We must value God. It's the only one that we have.
Tunapaswa tumwogope Mungu, maana ndiye pekee tuliye naye.
Nothing is more value in our life more than God.
Hakuna chenye thamani zaidi kwetu zaidi ya Mungu.
That's why we should not cry when we are losing things.
Ndio maana tusilie tunapopoteza vitu.
No, no, no. We must cry
Lazima tulie
when our relationship with God is broken.
mahusiano yetu na Mungu yanapovunjika.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. He said, fear the Lord
Msifu Mungu, haleluya. Anasema mwogope Mungu
with all your worth.
kwa utajiri wako wote.
Fear Him.
Mwogope.
So meaning, even if you will lose all,
Maana yake hata kama utapoteza yote, hata kama utapoteza yote, hauwezi kuogopa, hauwezi kuogopa, hauwezi tikisika, hauwezi kulia, kwa sababu moyoni mwako fedha haikuwa sehemu ya maisha yako.
even if you lose all, you cannot worry. You cannot fear. You cannot shake. You cannot cry. Because in your heart, money was not your part of your life. Money was not a part of your life.
Fedha haikuwa sehemu ya maisha yako, bali ni Mungu
But God, He was.
ndiye aliyekuwa.
That's about it. He said, fear, fear the Lord. Fear Him.
Mwogope yeye,
Because it's only Him who can keep you safe.
kwa sababu yeye pekee ndiye wa kukuhifadhi salama.
It's only Him who make a way to have money.
Yeye pekee ndiye wa kukufanya uwe na fedha.
It's only Him makes a way to have money. It is Him.
Ni yeye pekee wa kukufanya uwe na fedha, na yeye pekee ndiye anaweza kuichukua fedha yako.
It is only Him who can take your money. He has many ways. He makes a way to have money, and He has many ways to take out your money.
Ana njia nyingi, ana njia nyingi za kufanya uwe na fedha, na ana njia nyingi za kuchukua hizo fedha, kama alivyomfanyia Ayubu.
As He did to Job. What did Job?
Alimfanyia nini Ayubu?
What he did to Job?
Alimfanyia nini Ayubu?
It was himself he blessed Job, right?
Yeye pekee ndiye aliyembariki Ayubu, si ndio?
He multiplied Job.
Akamzidisha Ayubu.
He gave Job sons.
Alimpa Ayubu watoto wa kiume.
You can see how God values our relationship with their parents.
Unaweza kuona jinsi gani Mungu anaheshimu mahusiano yetu kama wazazi.
When you have kids,
Unajua, unapokuwa na watoto,
Don't have kind of this foolishness.
Usiwe na upumbavu kama huu,
Thinking God, he love your daughter or your son more than you.
ukidhani kwamba Mungu anawapenda watoto wako au binti zako zaidi ya wewe.
That is the biggest problem.
Hilo ni tatizo kubwa.
Remember, you become a father because of one thing.
Kumbuka, umekuwa baba kwa sababu ya kitu kimoja,
Because God, he give you children.
kwa sababu Mungu amekupa watoto.
So God, he value you more than your children.
Kwa hiyo Mungu anakuthamini wewe zaidi ya watoto wako.
So don't think God, he love your children more than you.
Usidhani kwamba Mungu anawapenda watoto wako zaidi kuliko wewe.
That is the biggest problem.
Hilo ni tatizo kubwa sana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
God, he loves you more than your children.
Mungu anakupenda wewe zaidi ya watoto wako.
And God, he wants relationship with you, Father, so that he can have relationship with what? With your sons.
Na Mungu anahitaji awe na mahusiano na wewe kama baba ili awe na mahusiano na watoto wako.
I don't get what I'm saying.
Sijui kama umeelewa ninachosema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us, Job, we have never knew
Biblia inatuambia Ayubu hakuwahi kujua
that God, he value him
kwamba Mungu anamthamini yeye zaidi kuliko chochote alichokuwa nacho.
more than anything that he had. He blessed him with money
Alimbariki kwa fedha, utajiri wote,
or wealth. He blessed him with kids.
alimbariki na watoto.
Finally, when he saw something wrong in the heart of Job,
Hatimaye alipoona kuna kitu hakiko sawa kwenye moyo wa Ayubu, alipoona kujihesabia haki ndani yake,
when he saw righteousness there, when he saw Job is counting as a righteousness, he was counting himself that he's a rich man.
alipoona Ayubu anajihesabu kama mwenye haki, kwamba alijihesabu kama mtu tajiri,
He's blessed everywhere.
amebarikiwa kila mahali, Mungu akasema hujabarikiwa,
God, you are not blessed. Because our blessing is in our fearing the Lord.
kwa sababu baraka zetu iko katika kumwogopa Mungu.
When we fear God, we say we are blessed.
Tunapomwogopa Mungu, hapo tunasema tumebarikiwa.
We are fearing God.
Tunamwogopa Bwana kwa sababu tunajua anaweza kufanya kitu chochote.
Because we know He can do anything. So, what I mean
Kwa hiyo inamaanisha nini?
Abraham, our father in faith,
Inamaanisha Ibrahim baba yetu katika imani
he rescued his son
alimwokoa mtoto wake kwa sababu
because he showed himself to God that even my son is nothing.
alimuonyesha Mungu kwamba hata mtoto wangu si chochote.
When you show God that what I have is nothing,
Unapomwonyesha Mungu kwamba nilicho nacho sio kitu, unakilinda ulicho nacho.
you are protecting what you have. A very, very innocent.
Ni siri ya ndani sana.
When you are telling, you are showing God
Unapomwonyesha Mungu kwamba hichi nilicho nacho sio chochote,
that what I have is nothing, you are protecting what you have.
ndio unakilinda ulicho nacho.
So meaning, if our father in faith, Abraham,
Maana yake kama baba yetu katika imani Ibrahimu
he could disobey God
angeacha kumtii Mungu na kumshikilia Isaka, angemuua Isaka,
and hold Isaac, he could kill Isaac. Because God, he wanted a relationship between him
kwa sababu Mungu alihitaji mahusiano kati yake yeye na Ibrahimu.
and Abraham. So he said, okay, don't worry.
Kwa hiyo akasema, sawa, usiogope, Isaka ni wa kwako.
Isaac is yours. I don't want Isaac to break my relationship between me and you.
Simuhitaji Isaka avunje mahusiano yangu kati yangu mimi na wewe.
So meaning Abraham was telling God, my relationship between me and you is more value more than anything that I have.
Kwa maana yake Ibrahimu alikuwa anamwambia Mungu, mahusiano kati yangu mimi na wewe yana thamani zaidi kuliko chochote nilicho nacho.
The work that you have, it is God who gives you.
Mke uliye naye ni Mungu amekupa.
It's God who gives. He can take him.
Anaweza kumuondoa wakati wowote, anaweza kumchukua.
He can take You know, most of us we think our lovely wife that we have,
Unajua wengi wetu nadhani wake zetu wapendwa tulionao tumewapata kwa jitihada zetu, kwa ujasiri wetu.
we get with our own energy, with our own confidence. No.
Hapana, hapana, ni Mungu, ni Mungu,
No. It is God. It's God. It's not about the way that I want you approach me. So and so. No, it's God.
ni Mungu.
And the God can take your wife anytime.
Na Mungu anaweza kumchukua mke wako wakati wowote,
And you cannot ask him.
na huwezi kumuuliza.
You will cry, bah, bah, why God?
Utalia, utalia, kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Why this? Why you take my lovely wife? He said, yes, I did it because she's mine.
Atakwambia ndio, nimefanya hivyo kwa sababu ni wa kwangu.
So you must make sure you fear God.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unamwogopa Mungu.
Most of marriage, even now,
Ndoa nyingi hata sasa
they find themselves in broken marriage
wanajikuta kwamba ndoa zimevunjika kwa sababu unaona kuna mtu ndani yao hakumwogopa Mungu.
because you see somebody, he not fear God.
The more
Kwa kadiri
you fear God, the more you value everything that you have.
unavyomwogopa Mungu, ndivyo kwa kadiri unathamini,
The more you protect what you have.
ndio kwa kadiri unavyolinda kila ulicho nacho.
The only way to protect your sons and daughters
Njia pekee ya kuwalinda watoto wako na binti zako ni kumwogopa Mungu.
is to fear God. The more you fear God, you make them to be nothing.
Kadiri unavyomwogopa Mungu, unawafanya kuwa si chochote, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupatia hao.
Because it is God who gives you them. So God said, Ibrahim,
Kwa Mungu akasema, Ibrahimu, sasa namhitaji Isaka.
now I want Isaac. I've never knew that God, you are eating a human being.
Sijawahi kujua kumbe Mungu unakula wanadamu.
Now I'm hearing now.
Sasa ndio nasikia.
Now you want me to sacrifice Isaac.
Sasa unataka nimtoe sadaka Isaka?
But I start with obedience.
Bali nilianza na utii,
I will finish with obedience.
nitamaliza na utii.
I start with faith.
Nilianza kwa imani, nitamaliza kwa imani.
I will finish with faith. I started with love.
Nilianza na upendo, nitamaliza na upendo.
I will finish with love. Isaac, let us go.
Isaka, tuondoke.
The fear of the Lord.
Kumwogopa Mungu.
He showed God that I value only you.
Alimwonyesha Mungu kwamba nakuogopa wewe tu, kamwe sitaacha kukutii.
I will never disobey you. I obey you when you have nothing.
Nilikutii wakati nilipokuwa sina chochote.
I obey you.
Nilikutii.
I obey you.
Nilikutii.
You promised me, and I keep obeying you.
Uliniahidi na nikaendelea kukutii.
Now I saw Isaac now.
Sasa namuona Isaka hapa.
You promised me.
Uliniahidi, nikaendelea kuamini, kuweka imani yangu.
I keep believing it, putting my faith. But now you are telling me, you have never told me things we met together, that you are eating a human being.
Lakini sasa unaniambia, hujawahi kuniambia hivi tangu tulipokutana kwamba unakula wanadamu.
But now you are telling again that you are eating a human being.
Lakini sasa unaniambia kwamba unakula mwanadamu.
Okay, it's okay.
Sawa, ni sawa.
I will just sacrifice Isaac.
Nitamtoa kuwa sadaka ya kuteketezwa Isaka.
I will sacrifice Isaac because you want Isaac.
Nitamtoa sadaka kwa sababu nahitaji Isaka.
I don't want Isaac to break our relationship.
Sihitaji Isaka ayavunje mahusiano yetu.
So meaning, he was vomiting before God that I will fear you.
Maana yake alikuwa anamueleza Mungu kwamba nakuogopa wewe, nitakutii wewe.
I will obey you. The more you fear God, the more you're protecting your husband.
Kadiri unavyomwogopa Mungu, ndivyo kwa kadiri unavyomlinda mume wako.
The more you fear God, the more you're protecting your sons.
Kadiri unavyomwogopa Mungu, ndivyo kwa kadiri unavyowalinda watoto wako.
The more you fear God, the more you are protecting your wife.
Kadiri unavyomwogopa Mungu, ndivyo kwa kadiri unavyomlinda mke wako.
The more you fear God, the more you are protecting your son and your generation.
Kadiri unavyomwogopa Mungu, ndio kadiri unavyowalinda watoto wako na vizazi vyako.
The Bible is telling us, because Abraham, he feared God and he obeyed God and he was ready for anything.
Biblia inatuambia Ibrahim alimwogopa Mungu na alimtii Mungu na alikuwa tayari kwa chochote,
He found himself protecting his generation.
akajikuta amelinda kizazi chake chote.
Our relationship between us and God cannot be relationship without fearing God, with everything that we have.
Mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu hayawezi kuwa mahusiano pasipo kumwogopa Mungu kwa kila tulicho nacho.
The same thing what happened to Job.
Ndivyo pia nini kilitokea kwa Ayubu?
God showed the world
Mungu aliuonyesha ulimwengu
that everything you have is nothing.
kwamba kila ulicho nacho sio chochote.
What I need is you to fear me.
Ninachohitaji ni wewe uniogope mimi.
So meaning, there was no the fear of the Lord inside of Job.
Kwa hiyo maana yake hakukuwa na kumwogopa Mungu ndani ya Ayubu.
He was going to the church to worship
Alikuwa anaenda kanisani kuabudu
as normal human being.
kama wanadamu wengine.
We are going there.
Tunaenda, tunakuja hapa kumwabudu Mungu.
We are coming here to worship God. But because we have money,
Lakini kwa sababu tuna fedha,
we have children, so we are satisfied.
tuna watoto,
We are satisfied.
tumetosheka.
My dear, you may lose your children because what God wants, He wants you.
Mpendwa, unaweza kupoteza watoto wako kwa sababu Mungu anachohitaji, anakuhitaji wewe.
He wants you to fear Him.
Anakuhitaji wewe. Umwogope yeye.
If you don't fear God, don't expect your son, they will fear God.
Kama humwogopi Mungu, usitarajie watoto wako watamwogopa.
They cannot fear.
Hawawezi kumwogopa.
The Bible is telling us, among the things that make God to bless
Biblia inatuambia kati ya vitu vilivyomfanya Mungu abariki
and to make the kingdom of David to be strong,
na kufanya ufalme wa Daudi kuwa imara,
he learned to fear God.
alijifunza kumwogopa Mungu.
He learned to fear what? To fear God.
Alijifunza kumwogopa Mungu.
He know one thing.
Alijua kitu kimoja.
My mentor,
Mkufunzi wangu,
there was oil was dropping from prophet upon him.
kuna mafuta yalitiririka kutoka kwa nabii na kutiririka juu yake.
That oil,
Yale mafuta
it was God's hand.
ilikuwa ni mkono wa Mungu,
Always, he's the one who said, don't touch the anointed one.
na wakati wote ndiye aliyesema kwamba usimguse aliyetiwa mafuta.
He became the man after God's heart.
Akawa mtu aupendezaye moyo wa Mungu.
So many.
Maana yake
He was not fearing a human being.
hakuwa anamwogopa mwanadamu, alikuwa anamuogopa,
He was fearing what was inside King Saul.
alikuwa anaogopa kilichokuwa juu ya mfalme Sauli.
Let us clean our way.
Tusafishe njia zetu.
We'll protect our children.
Tutawalinda watoto wetu, tutalinda ndoa zetu, tutalinda nafasi zetu na mambo mbalimbali.
We'll protect our marriage. We'll protect our position and different things. Most of people,
Watu wengi
when they start disvaluing God,
wanapoacha kutokumthamini Mungu,
just go like, it's like they lose everything.
wanapoteza kila kitu.
If you don't fear God,
Usipomwogopa Mungu
you will lose everything.
utapoteza kila kitu.
Clean your way
Safisha njia yako kwa njia ya kumwogopa Mungu.
through fearing God. Fear Him.
Mwogope.
Don't value your son.
Usiwathamini watoto wako,
Value God.
mthamini Mungu.
God will bless your son.
Mungu atambariki mwanao,
Because there is no human ability
kwa sababu hakuna uwezo wa kibinadamu, uwezo
to protect your son.
wa kumlinda mwanao.
You don't have that ability.
Huna uwezo huo.
There were some people,
Kuna watu
they have tried with their money.
walijaribu na kwa fedha zao, walijaribu
They have tried with what they have.
kwa kile walichokuwa nacho,
But when their children, they grow up and they pray hard.
lakini watoto wao walipokuwa na waliomba kwa bidii, waliomba kwa bidii, wakaweka jitihada zote,
They prayed hard. They put all effort. When their children, sons grow up,
watoto wao walipokuwa
they start being a drunkard.
wakaanza kuwa walevi, watu wa madawa ya kulevya.
Drugs. Parents crying.
Wazazi wanalia,
I paid a lot of money.
nimelipa fedha nyingi mno, hivi na hivi na hivi.
So and so and so. So many. He was spending his time to make sure his son, his future become bright.
Maana yake tunatumia muda kuhakikisha kwamba, alitumia muda kuhakikisha kwamba mtoto wake hatima yake inakuwa njema.
So he was using human effort.
Kwa alikuwa anatumia jitihada za kibinadamu, lakini hatimaye amepoteza kila kitu.
But finally, he lose everything. But there are some people
Lakini kuna baadhi ya watu
in their family, their parents, they had nothing.
kwenye familia, wazazi wao hawana chochote,
Always calling God, God, God.
wakati wote wanaita Mungu, Mungu, Mungu.
Their children, they become a best children.
Watoto wao wamekuwa watoto wazuri
With no price.
pasipo gharama, pasipo gharama yoyote.
Without any price. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So it's very good now to start fearing God.
Kwa hiyo ni vizuri sasa kuanza kumwogopa Mungu.
We should not value what we have.
Tusithamini tulicho nacho.
We must value our relationship between us and God.
Lazima tuthamini mahusiano kati yetu sisi na Mungu.
We must value relationship.
Lazima tuthamini mahusiano.
Very important.
Ni muhimu sana.
I have sons like you have sons.
Nina watoto kama na wewe ulivyo na watoto.
And always I'm praying.
Na wakati wote naomba
They should not take position in my heart.
wasichukue nafasi moyoni mwangu.
Because if they will take position in my heart,
Kwa sababu wakichukua nafasi ndani ya moyo wangu nitawaharibu.
I will destroy them. When we read the Word of God, we must have a deeper relationship
Tunaposoma neno la Mungu lazima tuwe na mahusiano ya kina ili kuelewa, kuelewa, kuelewa kwa kina mno.
to understand. To understand. Deeper to understand. Job will try better he can.
Ayubu alijaribu kadiri alivyoweza kuwalinda watoto wake kwa maombi, kwa rehema.
Better he can. To protect his son with prayer, with mercy. But he finds the more he was just spending his time
Akajikuta kadiri alivyotumia muda wake kuwalinda watoto wake, hakikisha
to protect his children, make sure they are good before God,
wanakuwa wazuri mbele za Mungu, ndivyo kwa kadiri alivyowaharibu.
the more he destroy them. We are asking, why God, what they did, the sons of Job, what they did before God.
Tunajiuliza, watoto wa Ayubu walikosea nini mbele za Mungu?
What they did?
Walifanya nini?
If Job encountered the righteous,
Kama Ayubu alijihesabu kuwa mwenye haki, kwa nini Mungu anawaua watoto wake?
why God is going to kill his son? Why?
Kwa nini?
Something was wrong.
Kuna kitu hakikuwa sawa.
We must be careful.
Lazima tuwe makini.
Our heart must be taken by God,
Mioyo yetu lazima ichukuliwe na Mungu na sio tulicho nacho.
not what we have. If you don't believe, wait and see.
Kama huamini basi subiri utaona.
Your human effort to your son,
Jitihada zako za kibinadamu kwa mwanao
you will see at the end of the day being useless.
utajikuta mwisho wa siku hazina maana yoyote.
And when to be useless, you will cry.
Na itakapokuwa hazina maana utalia, utajuta.
You will regret. Why I spend my time for him?
Kwa nini nilitumia muda wangu kwa ajili yake?
Why I did this?
Kwa nini hivi?
Most of people, they are crying now, women, because of their children, because they spend all what they have for them.
Kwa watu wengi sasa hivi wana majuto na vilio kwa sababu walitumia vyote walivyokuwa navyo kwa ajili ya watoto wao.
I think you know what I'm saying, eh?
Nafikiri unaelewa ninachosema.
You know what I'm saying? You know it, eh?
Unaelewa?
So when their children, they turn,
Watoto wao walivyobadilika
they think, no, Yani, I've done this, I've done this.
wanaanza kulia.
What is wrong?
Nimefanya hivi, kwa nini hakiko sawa?
No.
Hapana.
They took place in your heart.
Walichukua nafasi ndani ya moyo wako.
They took place in your heart.
Walichukua nafasi moyoni mwako.
We must protect our children better we can.
Lazima tuwalinde watoto wetu kadiri tuwezavyo.
We'll protect them through fearing God.
Tunawalinda kwa njia ya kumwogopa Mungu.
Through fearing God.
Kwa njia ya kumwogopa Mungu.
So clean your way and be blessed. Okay?
Safisha njia yako na ubarikiwe.
So God is saying, okay, Job, now you have money.
Mungu akasema sasa, Ayubu una fedha,
Oh, you have kids, beautiful.
una watoto wazuri, una watoto wazuri, sawa.
You have beautiful kids. Okay. Let me show you.
Ngoja nikuonyeshe.
I don't care about your sons because they are mine.
Sijali habari za watoto wako kwa sababu ni wa kwangu.
I don't care about what you have because all that you have is mine.
Sijali kwa habari ya ulicho nacho kwa sababu yote ulionayo ni ya kwangu.
I wanted you to fear me.
Nilitaka wewe uniogope mimi.
I wanted you to see me as a righteous only.
Nataka unione mimi kama mwenye haki peke yangu na sio wewe kuwa mwenye haki.
Not you to be a righteous. So I must remove your righteousness
Kwa hiyo lazima niondoe hali ya kuwa na haki ndani yako ili unione mimi kama Mungu aliye mwenye haki.
so you can see me, a righteous God. What God did,
Mungu alifanya nini?
he destroyed everything that he has.
Aliharibu kila alichokuwa nacho.
What Job did, there was a hidden sin,
Ayubu alifanya nini? Kuna dhambi ya siri, dhambi ya kujihesabia haki.
the sin of righteousness. You know, when sin is entering inside man,
Unajua dhambi inapoingia ndani ya mtu
it's coming slowly, slowly.
inakuja taratibu taratibu.
Even it is very hard to know.
Hata wewe ni ngumu sana kujua, ngumu sana kujua.
Very hard to know. It's coming slowly, slowly, slowly.
Inakuja taratibu taratibu, inakuwa ndani yako, inakuwa taratibu taratibu,
It's growing inside of you. It's growing slowly, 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 slowly. But at the end of the day, you start seeing destruction.
na mwisho wa siku unaanza kuona uharibifu.
The Bible is telling in the book of Luke,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka,
if you're there,
kama umefika hapo,
clean your way
safisha njia yako na ubarikiwe.
and be blessed. The book of Luke, chapter 12, verse 18 up to 22.
Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 13 mpaka wa 22.
Lead all of you and understand what I'm saying.
Someni wote kwa pamoja na muelewe ninachokimaanisha. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, na uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akamwambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mazao yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
Do you get it?
Pumzika basi.
Said, I will tell you my soul. Oh, my soul.
Nitaiambia nafsi yangu, nitaiambia nafsi yangu,
You have a lot of things that you keep all those years.
una vitu vingi ulivyovihifadhi miaka yote.
So when this person, he had a confidence to live because of what he has.
Kwa maana yake huyu mtu ana ujasiri kuishi kwa sababu ya kile alichonacho.
Continue.
Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Do you get it? As what?
Asijitajirishe kwa Mungu.
Praise God, hallelujah. Do you get it?
Sifu Mungu, haleluya.
He said, this man,
Akasema huyu mtu
he keeps what he has.
alihifadhi alichokuwa nacho,
It was a protection.
ilikuwa ni ulinzi.
Most of us, we have something that is our protection.
Wengi wetu tuna vitu ambavyo vinafanyika kuwa ulinzi kwetu, ni hatari kwenye maisha yako.
It's a danger for your life. Anything that is a protection is taking out God.
Chochote ambacho ni ulinzi kwenye maisha yako, hicho kinamuondoa Mungu kwako.
He said, oh my soul,
Anasema nafsi yangu, kwa sababu una vitu vingi mno, sasa pumzika, kula na kunywa.
because you have a lot of things, now relax, eat and drink. He said, you're foolish.
Akasema mpumbavu wewe.
So our riches
Kwa hiyo utajiri wetu
is in our inner relationship with God.
uko katika mahusiano yetu ya kina na Mungu.
If anything that you have
Kama chochote ulicho nacho kinakulinda wewe,
is protecting you, God is coming out slowly, slowly.
Mungu anaondoka taratibu, hauwezi kujua.
You cannot know. He said, you foolish person.
Anasema ewe mtu mpumbavu,
You saw yourself that you are covered with what you have.
umejiona kwamba umefunikwa na hivyo ulivyo navyo.
And he was not ready even to give,
Na alikuwa hayupo tayari hata kutoa au kusaidia,
even to help, because he was thinking, so if I do it, I will lose.
kwa sababu alikuwa anaona nikifanya hivi nitapoteza na nitateseka.
And I will struggle. Why?
Kwa nini?
What he has, it was everything to him.
Alichokuwa nacho kilikuwa ni kila kitu kwake.
Anything that is protecting you
Chochote kinachokulinda ni adui yako mkubwa sana.
is your great enemy. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Fear the Lord your God
Mwogope Bwana Mungu wako
with all that you have.
kwa yote ulionayo.
Live the life of knowing
Ishi maisha ya kujua
it is only God is helping me.
ni Mungu tu anayenisaidia.
Only God is protecting me.
Mungu pekee ndiye anayenilinda.
You see, most of people, they are going up.
Umeona watu wengi wanaenda juu
They are falling down.
na ghafla wanaanguka chini na hawainuki tena.
Not standing again. They used to have a lot of money.
Walikuwa na fedha nyingi sana na sasa hawana.
Now they don't have. Why?
Kwa nini?
Their strengths, the strength of their soul was living in money.
Nguvu zao, nguvu za nafsi zao zilikuwa zinaishi kwenye fedha.
The protection of their life was living in money.
Ulinzi wa maisha yao uliishi kwenye fedha.
No matter how many times you come to church.
Haijalishi ni mara ngapi utakuja kanisani.
Why Job was complaining?
Kwa nini Ayubu alikuwa analalamika?
Why he was complaining?
Kwa nini alikuwa analalamika?
Something was wrong.
Kuna kitu hakikuwa sawa.
Why he was complaining?
Kwa nini alikuwa analalamika?
Why was complaining?
Kwa nini alilalamika?
When you read the book of Job, you see all the scripture is
Ukisoma kitabu cha Ayubu unaona maandiko yote ni ya malalamiko.
God said, who are you?
Mungu akasema, wewe ni nani?
Where were you?
Ulikuwa wapi nilipokuwa naumba dunia?
When I was getting the where were you?
Wewe ulikuwa wapi?
Which place you stay?
Ulikuwa unakaa sehemu gani?
You were with who?
Ulikuwa na nani?
What you were doing?
Ulikuwa unafanya nini?
When me, I was passing.
Mimi nilipokuwa nikipita, wewe ulikuwa wapi?
Where were you? You were with who? What you were doing?
Ulikuwa na nani? Ulikuwa unafanya nini?
When I was getting the ocean, what you were doing?
Nilipokuwa naiumba bahari, wewe ulikuwa unafanya nini?
Something was wrong.
Kuna kitu hakikuwa sawa.
And the complaining in our life is because of one thing.
Na malalamiko kwenye maisha yetu kwa sababu ya kitu kimoja hayaji kawaida tu, ni kuna kitu hakiko sawa ndani yetu.
Cannot come just normally. Something is wrong in us. We lose something that is more value.
Tumepoteza kitu chenye thamani sana.
If you want to see the great blessing, fear the Lord your God
Ukitaka kuona baraka kubwa, mwogope Bwana Mungu wako kwa yote ulionayo.
with all that you have. Clean your way through fear.
Safisha njia yako kwa njia ya kumwogopa.
What you have
Ulicho nacho
that you are seeing your protection
ambacho nakiona kama ndio ulinzi wako ni mauti kwenye maisha yako,
is death to your life. Because the honor of your breathing
kwa sababu anayemiliki pumzi yako ni Mungu.
is God. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why you see, if you count the number Of most of people in human being, you will see most of poor people, they are living a long life more than the richest.
Ndio maana ukihesabu katika maisha ya wanadamu, watu wengi ambao ni maskini wanaishi maisha marefu zaidi kuliko matajiri.
Go in the village.
Nenda vijijini huko.
Why?
Kwa nini?
Because this, they have nothing.
Ni kwa sababu hawa hawana kitu.
It's God himself is their help.
Wanamtegemea Mungu tu ndio msaada wao.
You know what I'm saying? You know what I'm saying? Go in the village.
Umeelewa ninachosema?
You see a lot of elders.
Nenda vijijini, utawakuta wazee wengi mno.
A lot of elders.
Wazee wengi mno.
But most of the richest, they died young.
Lakini matajiri wengi wanakufa wakiwa wadogo.
Why?
Kwa nini?
Something was wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Money was their strength,
Fedha ilikuwa ndio nguvu zao na sio Mungu.
not God. If you want to live long life,
Ukitaka kuishi maisha marefu,
fear the Lord your God.
mwogope Bwana Mungu wako.
If you want your children to live long life,
Ukihitaji watoto wako waishi maisha marefu, kwanza mwogope Bwana Mungu wako.
fear first the Lord your God. You will protect them. You will guard them.
Utawalinda na wao utawalinda.
Start cleaning your way this year.
Anza kusafisha njia yako mwaka huu.
Search in your heart and check what is taking place in your heart.
Chunguza moyoni mwako na uangalie nini kinachukua nafasi kwenye moyo wako.
You live a very joyful life.
Utaishi maisha ya furaha sana.
Your life will be protected life.
Maisha yako yatakuwa ni maisha yenye ulinzi.
Very important.
Ni muhimu sana.
Everything around
Kila kitu kinachokuzunguka sio kwa jitihada zako,
you is not your own effort. It's God Almighty gives you.
ni Mungu mwenye uweza ndiye aliyekupa.
Don't think, see yourself you don't have.
Usidhani kwamba huna, unacho.
You have. When you start seeing like something is missing to me,
Ukianza kuona kama kuna kitu kinapungua kwangu,
meaning God is not inside of you.
maana yake Mungu hayupo ndani yako.
When God is inside of you, nothing is missing in you.
Mungu anapokuwa ndani yako, hakuna kinachopungua ndani yako.
My father in faith, he lives long life because of one thing.
Baba yangu katika imani aliishi maisha marefu kwa sababu ya kitu kimoja: amani, maisha ya furaha.
Peaceful, joyful life. Even his death, it was not a shameful death.
Hata kifo chake hakikuwa ni kifo cha aibu
Because of one thing.
kwa sababu ya kitu kimoja.
He lived the life of fearing God
Aliishi maisha ya kumwogopa Mungu kwa yale yote aliyokuwa nayo.
with all that he has. He sponsored a lot of people.
Aliwasaidia watu wengi mno.
He built a lot of schools.
Alijenga mashule mengi sana, mengi sana, kwa kila alichokuwa nacho.
A lot. With everything he has. Why?
Kwa nini?
The more he was giving, the more he was removing the strengths of money in his life.
Kwa kadiri alivyokuwa anatoa ndivyo alikuwa anaondoa nguvu ya fedha kwenye maisha yake.
Because money is power, right?
Kwa sababu fedha ni nguvu, si ndio?
The more he was giving people money, giving, so giving this, giving this, giving them this, he was removing the power of money in his life.
Kwa kadiri alivyokuwa anawapa watu fedha, anatoa hichi, anatoa hichi, anatoa hichi, alikuwa anaiondoa nguvu ya fedha kwenye maisha yake.
He was helping people. They think he was helping. No, no, he was helping himself.
Si kwamba alikuwa anawasaidia watu, bali alikuwa anajisaidia yeye mwenyewe.
He was helping himself.
Yeye mwenyewe.
Just think, if you could keep all those money without giving, how? The way he was.
Angetunza fedha zote alizokuwa nazo bila kutoa, angekuwaje? Angekuwa na fedha kiasi gani?
Just ask yourself.
Hebu jiulize mwenyewe.
Hivi angetunza zile pesa zote alizokuwa nazo bila kutoa, angekuwa na kiasi gani? Sijui nani angemfikia. I'm asking.
Nauliza.
Angekuwa ni, you cannot even explain.
Huwezi hata kuelezea.
But he used life of vomiting money. Vomiting money.
Aliishi maisha ya kutoa fedha.
Vomiting money. God, he bless him, bless him, but vomiting money.
Mungu alimbariki na kumbariki, lakini alikuwa akitoa fedha, akitoa fedha.
Vomiting money. Why?
Kwa nini?
He was helping himself.
Alikuwa anajisaidia yeye mwenyewe.
He was removing the strength of money to his life.
Alikuwa anaiondoa nguvu ya fedha kwenye maisha yake.
He wanted God to become his strength in his life.
Alitaka Mungu awe nguvu zake kwenye maisha yake,
He wanted, when he wanted the time to pray, he can get the time to pray.
ili kwamba akihitaji muda wa kuomba apate muda wa kuomba.
It will help you.
Itakusaidia.
This is a new year, the year of solution.
Huu ni mwaka mpya, mwaka wa suluhisho.
Fear the Lord your God.
Mwogope Bwana Mungu wako.
Clean your way.
Safisha njia yako.
Clean your way.
Safisha njia yako kadiri uwezavyo.
Better you can. No matter how many men of God may pray for you,
Haijalishi watumishi wa Mungu kiasi wangapi watakuombea,
but if you don't fear God,
lakini kama wewe humwogopi Mungu, maisha yako yatakuwa hatarini.
your life will become in danger. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Just ask even me if I could not just doing giving
Hebu jiulize, hata kama mimi ningekuwa sifanyi utoaji
or not investing in the work of God,
au siwekezi kwenye kazi ya Mungu,
how could be now?
ningekuwaje sasa?
Nilikuwa na msafara unakuja na magari saba. Wiu, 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 wiu. But all the things
Yote hayo
is just useless.
hayana maana.
God is everything.
Mungu ni kila kitu.
If you fear God
Ukimwogopa Mungu
with all that you have,
kwa yote ulionayo,
you are very rich.
wewe ni tajiri sana, umebarikiwa sana,
You are very blessed. Because God wants you to fear Him,
kwa sababu Mungu anataka wewe umuogope yeye na sio kuogopa chochote.
not to fear anything. He said, fear not, I am the Lord your God. Meaning, don't fear anything. Just fear me only.
Alisema usiogope, usiogope, mimi ndimi Bwana Mungu wako. Maana hakutaka uogope kitu chochote.
Fear not, I am the Lord your God.
Usiogope, mimi ndiye Bwana Mungu wako.
I mean, don't fear anything.
Namaanisha usiogope kitu chochote.
Don't fear to lose anything.
Usiogope kupoteza kitu chochote.
Just fear me.
Niogope mimi tu.
Only me.
Mimi peke yangu nitakuimarisha.
I will strengthen you. If you start this year to fear God,
Ukianza mwaka huu kumwogopa Mungu,
your life
maisha yako
is going to be the beautiful life ever.
yanaenda kuwa maisha mazuri.
If you don't fear God, your prayer is useless.
Kama humwogopi Mungu, maombi yako hayana maana.
It's useless.
Hayana maana.
You are praying at the same time you are worrying to lose your wife.
Unaomba na wakati huo huo unaogopa kumpoteza mke wako.
You are praying at the same time you are afraid to lose job.
Unaomba na wakati huo huo bado unaogopa kupoteza kazi.
And you want God to manifest himself in your life.
Na unahitaji Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako.
Everything around you is God.
Chochote kinachokuzunguka ni Mungu.
Remember the day you were born.
Kumbuka ulipozaliwa, ulikuwa hata hujitambui wewe mwenyewe.
You do not know even yourself. Do you know yourself when you were born?
Je, ulipozaliwa ulikuwa unajitambua?
Which clothes you wear?
Ni mavazi gani ulikuwa umevaa siku ile?
Did you know?
Je, unajua?
It's only your mother now is showing the picture when you were just a little girl.
Ni mama yako tu anaweza kuonyesha picha ulipokuwa kabinti kadogo.
Hey, it is me. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana, itatusaidia.
It will help us.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.